Umejionea mwenyewe, wanyama hawa ni kero na sio leo tu, ni muda mrefu toka wafugwe, wanaachiwa wanakuja hapa kwangu, na sio hawa tu, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Ni wa familia mbili tofauti. Ona wameingia mpaka kwenye mboga zangu wamekula mboga nilizopika. Chungu cha hapa nimepika, wamekula. Ona wanavyolamba vyombo vyangu. Nafikiri unaona mwenyewe. Wamepita kwenye mazao yangu hayo hapo, wanalambalamba vyombo, yani ni nafikiri uharibifu wa aina yote ile. Kiongozi wa mtaa ndio nimempigia, hajapokea. Kwa hili niliongea na afisa mifugo, akaja akaonana hiyo familia, akawashauri namna gani waweze kufuga.
Yaani usumbufu wa mifugo ni kwamba wanaingia katika mazingira ambayo watu wa Mungu wanaabudu, mahali ambapo hapastahili kuingia nini mifugo.
Wanaleta usumbufu kwa sababu wanapita maeneo hata ambayo hayahusiki, wanatusumbua sana.
Mwenyekiti Form Lushinge Makaranga, mwenyekiti wa kitongoji cha Igudija B. Kweli kuna eneo letu kuna changamoto hiyo, wako wafugaji, wako pia na wakazi wale wa kawaida, na changamoto hii naweza nikasema inaweza ikawa inasababishwa kwa sababu wakazi wa eneo hili waliokuwepo wanaishi tangu miaka hiyo ya zamani. Sasa mji umekuwa unakuwa, kwa hiyo kuna kuja wakazi wengine wapya wananunua makazi, wanajenga. Kwa hiyo mji unaenda unaongezeka. Ya vikao tunavifanya vya mara kwa mara kuelimisha hawa wakazi na pengine labda tu nirudi nyuma kidogo kwamba tunapozungumzia eneo letu hili la Igudija, wafugaji kwa sasa si wengi kivile, lakini wako wafugaji wale wachache, unakuta na mbuzi watatu, ana ng'ombe saba, sio wale wafugaji wenye mifugo labda ana ng'ombe 100, ana ng'ombe labda 50. Wamebakia wale wenye mifugo michache, mifugo tano labda ng'ombe, labda ana kondoo, mbuzi labda sita, saba hivi, unaona. Kwa hiyo tunakaa kwenye vikao tunapokutana na wananzengo ama wananchi, tunawaelimisha, tunawaambia kwa mfano kama ufugaji wanatakiwa wabadilike, watoke kwenye ufugaji huu wa kuachia mifugo inasambaa, warudi kwenye ufugaji wa kisasa huu ambao wataalamu wanaita zero grazing, yani unafuga unakuwa unawa enclose wanyama wako. Na wale ambao kama wana uwezo basi watafute maeneo nje ya mji waende wapeleke mifugo yao huko, na wapo baadhi wameshachukua mifugo yao wamepeleka maeneo kama ya Kisha, Mondo, Kimaga, Mwabuporo, wanasogeza kule ambao walikuwa na mifugo mingi wameshapeleka maeneo kama yale.